Tuelekee moja kwa moja hadi Garissa, manake tunaarifiwa kwamba kampeni ya kukabiliana na itikadi kali za kidini imeanzishwa katika kaunti hiyo ili kuweza kuwahamasisha vijana ambao mara nyingi ndio waathiriwa wanaoshawishiwa kujiunga na makundi ya kigaidi ili waweze kutafuta mbinu mbadala za kuweza kujikimu maishani. Mwanahabari wetu Faisal Abdurrahman yuko huko na kwa sasa basi kama unavyomwona hapo nyuma tunaungana naye moja kwa moja atueleze ni yapi yanayojiri. Faisal, mwanzo kampeni na nani? Hapa ni serikali ya kaunti, pengine kuna shirika lolote ambalo si la za kampeni hii?
Nam, shukran sana Mwanahamisi. Ulivyosema, kampeni ya kupambana na itikadi kali baina ya vijana na wamama imeanzishwa hapa kaunti ya Garissa na shirika ambaye imeanzisha ni shirika ya Yaden East Africa ambaye inasema inafanya kazi katika kaunti nne ikiwemo eneo la kaskazini mashariki, eneo la pwani na Nairobi, Meru pamoja na Kisii pia na Taita Taveta. Wanasema kuwa wanaanzisha mpango huu na muundo mpya, maana wanasema wanataka kila kaunti kuongea na vijana 1,000 ili vijana hao 1,000 pia waongee na vijana 10. Wanasema pia wataweza kusaidia vijana hao kuanzisha biashara ndogo ndogo na kutumia talanta zao vizuri badala ya wao kujiunga na kundi mbaya ikiwemo kundi ya Al-Shabaab na vikundi vingine ambavyo vinaleta utovu wa usalama humu nchini. Vile vile wanasema pia wanaendeleza kampeni hii ili kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa na vijana kutotumiwa vibaya na watu ambao hawataki mazuri au hawataki wanataka kuleta mabaya humu nchini. Ikumbuke kwamba tu Mwanaisha, nimeuliza kwa nini kaunti ya Garissa umeanzishwa mpango huu. Wanasema wanaendelea pia kutoka Garissa, Wajir, Mandera, maana wanasema zaidi ya vijana 1,000 waliweza kupata alama ya Y hivi majuzi mtihani, na vijana hawa wako kwenye mazingira magumu. Endapo watashawishwa kujiunga na vikundi hivyo wako hali hatarini. So ningependa tu kuzungumza na mkurugenzi wa Yaden East Africa ambaye ni Sami Gadhe, atuambie tu kwa nini mpango huu umeanzishwa hapa na mpango yao ni ipi. Karibu sana.
Asante sana. Kama vile umesema, naitwa Sami, mimi ndio director wa Yaden East Africa. Ni shirika ambao zinafanya youth empowerment and engagement, na tuko hapa Garissa na tunafurahi sana, tunashukuru sana county government ya Garissa kwa kushirikiana nasi ku ensure kwamba huu mradi wa Amka ambao una deal na mambo ya prevention na countering violent extremism umeanzishwa hapa Garissa. Kitu cha muhimu ni kwamba vijana ni wengi na vijana pia wana talanta tofauti tofauti, talanta za kimuziki, talanta za biashara, talanta tofauti tofauti, lakini kidogo wanapotoshwa kwa sababu wanakuwa na ile feeling wametengwa. Na sasa tumechukua huu mradi na kitengo kubwa cha huu mradi ni kupatana na county government kuensure kwamba vijana wako mstari wa mbele kujikimu kimaisha, but more important kuweza kuaddress issues ambazo zina affect kama vile mambo ya violent extremism, kuingia kwa mambo ya kama vile umesema mambo ya Al-Shabaab. Lakini umuhimu ni kwamba kila kijana, tunatafuta vijana kama 1,000 hapa Garissa. Kila kijana pia ajaribu kufikia vijana wengine kama yeye 10, ili kwamba hii message ama huu ujumbe uenee kwamba vijana wanaweza, si lazima wasikubali kutumika. Ukiangalia vijana they are the most vulnerable, au ndio wanakuwa targeted kabisa na wanadanganywa na vitu ndogo ndogo. Lakini na vile tunaona hata kama vile tumeona mambo ya Dusit tu, tunaona ni vijana. Kwa hivyo ni vizuri na ni muhimu kwamba vijana wakuwe mstari wa mbele wa kueleza haya mambo ama kuwa mstari wa mbele wa kupambana na haya mambo ya itikadi kali. Na hiyo ndio imetuleta hapa Garissa kwenye hii program ya Amka. Kama vile jina Amka, ni wakati wetu kuamka na kuensure kwamba tumeshirikiana na serikali ili kumaliza haya mambo. Lakini cha lingine la muhimu ni kwamba hii program ya Amka inashirikiana pia na National Counter-Terrorism Center, Inashirikiana na Presidential Delivery Unit na pia inashirikiana na county government kuhakikisha kwamba vijana, mambo ambayo inawakera ambayo inaweza fanya waingizwe kwa mambo kama vile umesema, vijana wengi hawakupata results zao, na hiyo ni moja ya vulnerability tunastahili kuaddress, kwa sababu mtu mwingine akikuja akimwambia sikizeni, sisi wenyewe tutawapatia hii, itakuwa ni vizuri.
Shukran sana. Wanasema muda naye unayoma. Wanasema hii programu itaendelea hadi kaunti ya Wajir, Mandera, ili kuzungumza na vijana na wale ambao wenye talanta wajiunge kutumia talanta yao vizuri, na wale ambao hawana talanta pia wanaanzishiwa biashara ndogo ndogo ili wajikimu kimaisha, badala wao kujiunga na vikundi mbaya ambayo wanaleta utovu wa usalama humu nchini. Mwanaisha.